Sasa nadhani nimekuelekeza vizuri kwenye simu.
Sawa.
Ehe, mimi nataka nikupeleke mjini.
Kweli.
Yes. Mimi nimemtoa Diamond, nimemtoa Alikiba, nimemtoa Chino, saizi anatamba.
Kweli.
Sasa naamini nikikuweka kwenye video ya Chino moja tu, unakuwa maarufu.
Kweli, manake unajua bwana, waongo ni wengi.
Mimi ndo producer, mimi nafahamu kila kitu.
Mtu anaweza akakwambia mimi bwana nataka nikufanyie moja mbili tatu nikutoe kimaisha ufanyikiwe nini na nini, lakini ikawa hivyo.
Yaani mimi mpaka kumwamini mtu inachukua muda mrefu sana.
Yaani
Sasa wewe nimekuamini kwa sababu nimeambia una kitu alafu nilikuona.
sawa, ndio naweza nikawa nina kitu, unakiona unaniona mimi nina kitu, lakini bwana unajua waongo ni wengi. Siwezi kujua moyoni mwako ukweli unanisaidia au vipi.
Nataka kwanza uniamini, nataka kwanza uniamini. Sawa? Ukiniamini ndo nafanya hivyo vitu, si unaniamini lakini?
Sawa.
Sasa kama unaniamini vizuri, kama unaniamini, nataka nikwambie kitu kimoja.
Sawa, kama kweli utanisaidia.
Ile nyimbo Komasava kabla haijaenda kwa Sikizi, mimi ndo nilitengeneza biti. Ina maana mpaka mimi naamini kipaji chako, nimeona kitu ndani yako.
Kweli.
Ina maana hata nikisema uje saa 8 ya usiku, wasanii si wanashinda mpaka saa 8.
8 usiku. Kweli?
Unabidi nikikwambia kitu fulani bwana njoo sehemu fulani, unabidi wewe kazi yako ni kusema yes.
Sawa.
Yani maana yake itakuwa ni rahisi kufanya kazi.
Haina shida.
Nataka nikurahisishie tupite mambo yaende.
Haina shida, nitashukuru.
Unajua mtoto mzuri kama wewe hahitaji uteseke. Kwani uteseke kati ukifanya video mbili tatu unapata milioni 4? Mambo yanaenda, unaanza kwenda South.
Kweli.
Nakulipia nauli. Hilo sijali.
Utanilipia.
Hilo wala shida.
Sawa, nashukuru.
Mimi ndo producer bana. Natengeneza muziki ya wasanii, najua taratibu zote. Nitakusaidia, nitamsaidia sana.
Wewe ndio umetoka asubuhi nyumbani eh?
Nilikuwa kazini nimerudi hapa sasa.
Kazi gani unayofanya wewe? Na unamsifia na aje kwako usiku saa 4 mrekodi. Unachorekodigi nyumbani ni kipi?
Si unajua madam, ile video nataka nimweke huyu ya msanii wangu pale.
Wewe una masiala wewe. Wewe unanichukulia poa wewe.
Madam sasa.
Umenizoea eh? Hivi wewe.
Madam.
Kwanza huyu nani?
Huyu ni binti yule ambaye nataka nimweke kwenye video. Yeah.
Video gani unayofanya ambayo mimi sijui? Wewe umeaga unaenda kazini. Basi sawa, uende kazini au usiende, uende kufanyia umalaya. Kwa maana yako ujione pa kufanyia kote huko uje kufanyia hapa ofisini.
Madam unanikosea mimi sio malaya mimi. Ni binti tu nataka ni huyu.
Wewe nani? Ehe.
Huyu
Acha kumgusa ukiwa unaongea na mimi, unashika na maana umalaya wako hujatosheka mpaka umguse. Haya, jibu huyu nani?
nataka nikwambie madam. Huyu ni nani?
Toa mkono.
Sawa.
Ni nani?
Tuongee kidogo basi tuyamalize madam.
Uongee na hivi wewe mwanaume una akili wewe? Yaani kukufuga kote unakula bure, unalala bure, unaishi bure, basi malaya wako mwanaume ungeenda kufanyia dogo sehemu nyingine ofisini. Ili wateja wakija sasa waone mwanaume ndani udiva, wewe binti kaa hapo hujaruhusiwa. Kwa hivyo una haraka sana eh? Wewe.
Bwana madam. Kwani mimi kosa langu ni lipi jamani?
Ningemwacha tu.
Nyie.
Mbona sielewi?
Ehe, ulikuwa unataka kumwambia nini? Ukamwelezea nini? Maana kuna kuona unatetema tetema, ukamwelezea nini? Hadisia nisikie.
Unajua huyu ni binti mzuri. Sio binti mzuri.
Hadisia. Hadisia story yako.
Huyu nataka ni mchange, yani nataka nimpe kwenye nani, nimpe chance kwenye,
Umpe nini wakati kila siku ndani umelala huku nje ndo vya kumpa? Ehe, unataka kumpa nini?
yani nataka nimweke kwenye video.
Wewe kaka, acha umalaya wewe.
Yeah.
Wewe una mazoea wewe na hisia za watu. Hivi wewe utakuja kubadilika lini wewe? Na wewe binti, nyanyuka uende na maisha yako kule. Ole wako. Hizo elimu unazotaka kupeana, kapeana wazazi wako huko, sio mara yako kwa wanaume za watu. Iwe mwanzo na mwisho. Ole wako. Wewe naye wewe, simama.
Mtume.
Huko. Basi malaya, kile kibenteni kitakununulia.
Si tumalize tu.
Sitaki maneno. Geuka.
Haya.
Huko.
Jamani, si.
Unapenda mseleko afu matumizi huyawezi.
Sasa mbele ya watu.
Wewe. So unapiga magoti chini na kunyanyua.
Madam basi nisamee basi madam, mbona
Wewe geuka.
Unajua mbele ya watu hapa.
Wewe nitakupiga vibao wewe mshenzi. Geuka huko mbele ya watu yani ungekuwa unajua nani raha. Si ungefanywa mara yako mbaya huko. Chap chap. Unachelewesha. Mchafu unachelewesha. Sasa ole wako uje kwangu. Taishia huku huku na mwenda wazimu. Oh. Nakusukumia kitu.
Sasa mapenzi yako wapi jamani?